Leo tuko kwenye ufunguzi wa warsha ya kujadili namna ambavyo Watanzania na hasa sekta binafsi itakavyo faidika na fursa ya kutumia mkataba ambao Tanzania tumeridhia katika eneo huru la biashara la Afrika. Moja ya changamoto kubwa sana tulionayo wa Afrika katika kukuza uchumi au chumi zetu ni vile vikwazo ambavyo vilikuwepo au tumewekezana kati ya nchi na nchi. Na ndio maana juhudi kubwa ya kwanza tuliokuwa tunaifanya ilikuwa na kuwa na haya mashirikiano ya kikanda. Kwa mfano tulikuwa na umoja wetu wa Afrika Mashariki EAC, lakini pia tukawa na SADC, lakini pia kuna COMESA na mengine kwa maana ya Afrika. Lakini tumeona ni vema sasa Afrika kama bara ambalo lina rasilimali nyingi kuweza kufanya biashara kwa kuondoa vikwazo kati ya nchi na nchi. Sasa mojawapo ya maeneo makubwa sana ambayo tunadhani tunataka kufaidika nayo ni moja hili sasa la kufungua biashara katika nchi za Afrika, na tumeridhia na faida zake tumeziona ni nyingi, kwamba kwa uwingi wetu wa watu zaidi ya bilioni 1.2, lakini pia kwa utajiri tulionao wa takriban dola za Kimarekani trilioni 3.4, maana yake tunaweza kufanya biashara sisi kwa sisi. Na nyinyi ni mashahidi kwa sasa hivi kufanya biashara kati ya Tanzania labda na Rwanda na Burundi na Kenya na Kongo inakuwa ni aghari au ni shida zaidi kuliko kufanya biashara na Ulaya na Marekani na kadhalika. Moja ya changamoto kubwa sana tulizonazo ni miundombinu. Kwa hiyo mkakati wa pili unaofuata sasa katika mashirikiano ni kuanza kuboresha miundombinu wezeshi ikiwemo barabara, usafiri wa anga kwa maana ya ndege na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni mikakati ya pili ambayo katika umoja huu au eneo hili la biashara la Afrika tunadhani baada ya kufunguliana sasa, kupunguza vikwazo, tuende sasa kuboresha miundombinu ili sasa iweze kusaidia kufacilitate au kuboresha kurahisisha ufanyaji huo wa biashara.
Tumeridhika sana na tumeshirikishwa sana tangu mwanzoni. Kama mnafahamu, TPSF pia ni mjumbe wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya SADC pia. Kwa hiyo kwenye majadiliano yote, kwenye uchunguzi wa hizi vikwazo na issues nyingine tumeshiriki na tumefurahi. Ni kwamba tulikuwa tungependa hata hii zoezi lingefanyika mapema zaidi. Unajua kama Tanzania tulichelewa kidogo kujiunga kwenye hii soko huru la Afrika. Kwa hiyo tumeshirikishwa sana na tumefurahi sana na hii. Sasa kazi yetu sasa kama sekta binafsi ni kuelimisha na kuhamasisha watu ndani ya Tanzania. Sasa inabidi kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema, tujiandae, tujipange kushiriki kwenye hili soko huru la Afrika. Na cha kwanza kabisa ni kuelewa, kuelimika na kuelimishwa kuhusu hii soko huru linamaanisha nini kwetu kama Tanzania, kama watu ambao tunafanya biashara nje ya nchi, tunataka kuuza bidhaa zetu nje ya nchi. Na pia tunaelewa kwamba na sisi Tanzania imefunguka kwa watu wa nje kuja kufanya biashara kwetu pia. Kwa ni kuelewa kwamba sasa ushindani utaongezeka. Na ushindani ukiongezeka pia inabidi wewe kama mfanyabiashara muuza bidhaa pia uzingatie ubora na umakini wa bidhaa yako ili bidhaa ya Kitanzania inaonekane inapendwa zaidi au ina imara zaidi au inaleta tija zaidi kwa mtu, ili sisi tuuze kwenye hili soko kuliko sisi tunanunua kwenye hili soko, na ushindani utaongezeka. Na cha pili pia muhimu niliwasilisha ni kwamba ni muhimu pia kurasimisha biashara zetu, kwa sababu huwezi kushiriki kwa umakini au kwa undani zaidi na kupata manufaa ya hili soko huru bila kuwa umerasimisha biashara zako. Na kama tunafahamu sisi kama Tanzania biashara zetu nyingi sana ni ndogo za kati na sio rasmi. Na kama biashara yako sio rasmi, hata ile bidhaa yako huwezi kupata ule uthibitisho wa ubora na pia huwezi kwenda kuuza nje ya nchi. Kwa hiyo pia ni kazi yetu kama sekta binafsi ni kuhamasisha, kuelimisha watu kuhusu wafanya biashara kuhusu hili soko linamaanisha nini, lakini pia kuhamasisha warasimishe biashara zao, wapate kile kiwango ambacho kitaweza kushindana Afrika nzima.
Trademark East Africa sisi tunafanya kazi na serikali, pia tunafanya kazi na sekta binafsi ili kuweza kuwajengea uwezo wa kuweza kutumia fursa zilizopo za kibiashara. Kwa mkutano wa leo, warsha ya leo ambayo imefadhiliwa 100% na Trademark East Africa, ni ili kuweza kujenga, kwanza kujenga uwezo kwa sekta binafsi waweze kuelewa ule mkataba wa CFTA una nini, unatupa nini kama Watanzania, Na pia kuwaelewesha wao namna ya kuweza kutumia zile fursa. Kwa hiyo tupo hapa na tumeweza kuleta wadau na experts kutoka EAC Secretariat lakini pia na CFTA Secretariat ili kuhakikisha kwamba serikali yetu sio kwamba tu imeratify ule mkataba, lakini kama nchi sasa tunapata manufaa kupitia ule mkataba ambao umekuwa ratified na serikali. Unajua kwa sasa hivi Tanzania tuna wafanyabiashara wengi wanaangalia soko dogo lililopo hapa ndani. Na sasa tuliingia ndani ya East African Community tukapanua soko. Nchi 6 sasa zimeingia pamoja na DRC, lakini sasa ndani ya CFTA nchi 55. Yaani kuna soko la watu zaidi ya bilioni 1 ambao sisi kama Watanzania na wafanyabiashara tunaweza tukapeleka bidhaa zetu tukauza na tunajenga uwezekano wa kupata hela zaidi. Na nafasi hii tuliyoanzia leo ni nafasi nzuri kwa sababu huu mkataba umerasimishwa Septemba na mwaka huu mwanzoni ndio tumeweza kufikisha zile instruments zetu. Kwa sisi tunachofanya sasa ni kuanza kutengeneza awareness na uelewa na ili wale wanaotumia ule mkataba waanze kufanyia kazi. Na kile kikubwa ambacho tunategemea kitaweza kufanyika ni kwamba sisi tutakuwa flexible. Sisi kama wafanyabiashara wa Tanzania tutakuwa flexible enough kuweza kutumia hizi fursa. Kwa hiyo haya yote tunayofanya sasa ni kutengeneza yale maandalizi. Lakini kama mlimsikiliza naibu waziri alisema pia kuna mkakati wa kitaifa, national strategy ambayo inatengenezwa ya namna ambavyo sisi kama nchi tutaingia sasa na kuweza kuanza kutekeleza na kubenefit kutoka kwa huu mkataba ambao tumeingia wa CFTA.